Kwa kila ambacho amekiposti mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal all the way from Mtwara Tanzania kimeweza kuthibitisha kwamba hajapendezwa na kitendo cha Diamond Platnumz Kengsoze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale kutoka na mfanyakazi wake ambaye ni Zuchu, na ameweza kuachana live kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kimeweza kuhappen. Sasa kabla sijaanza kupoteza muda kwenda kupiga story mob, nataka kwanza nikusogeze na ngoma ya mtu mzima Harmonize ambaye ameiachia baada ya Diamond kuwa ameachia EP yake. Ngoma inafahamika kama Balesa, ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya poa katika mtandao wa YouTube, na mpaka nizama mitamboni watu kadhaa walikuwa wameitazama, ilikuwa imetazamwa na watu zaidi ya 300,000 katika mtandao wa YouTube, ukiwa umepatisha kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers 3,000,000. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kupita katika ukurasa wake wa Instagram Insta story, mtu mzima Harmonize kaposti post ya kwanza kaandika hivi: sifa ya Bakhresa ni mchapakazi, achagui biashara hadi tawi la nazi, anaamini mafanikio ni hatua kama kupanda ngazi. Bakhresa hana huluka ya kutembea na wafanyakazi. Hicho ni kijembe ambacho kimeweza kutrend sana, kimeweza kutembea sana katika mitandao ya kijamii mapema leo, ambacho Harmonize amekiposti kupitia katika Insta story. Lakini muda mchache baadaye Harmonize kapita tena kwenye Insta story kaandika hivi: wakati unashona makoti ya mitoko mbalimbali, Bakhresa ananunua maboti ukamlipe uvuke kwenda Zanzibar. Sasa hicho kikubwa ambacho amekiongelea tena ni hicho kwamba maboti ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyapanda kwenda Zanzibar ni ya Bakhresa. Kwa hiyo huyu anajizatiti kuweza kushona makoti na vitu fulani, lakini Bakhresa yeye ndo unamlipa hela uweze kwenda Zanzibar. Baadaye tena kaandika hivi: matajiri hawana time ya kuongea. Lini ushasikia Bakhresa anazungumzia umbea? Hicho ndio kitu ambacho amekiongea tena mtu mzima Harmonize kupitia katika Insta story, na watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba ni dongo pia kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz Kangsoze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine wanapenda kumuita Diamond Nyange pia. Lakini pia akapita kwenye Insta story yake tena kaweka Insta story ambayo inasomeka hivi: yo Amlajabo Abdukaal Bakhresa ndilo jina lake jipya sasa hilo ambalo ameweza kujipa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdukaal all the way from Mtwara, Tanzania. Unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya watu ambao wana take over ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Ni moja kati ya watu ambao wanafanya poa kabisa. Ni moja kati ya watu ambao wanazidi kukimbiza this time around. Kwa hiyo unategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropshia maoni yako kwa comment section, lakini kumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakumbuka kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media na yale entertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media, kutokana na kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Tumekuwa ni watu wa kukuletea ule unyama mkali wote ambao umekuwa ukistahili kuweza kupata. As you know, leo ndo siku ya mwisho ya kurelease ile mini album au wengi wakipenda kuziita extended playlist ya mtu mzima Diamond Platnumz Kengsoze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Ni mini album ambayo ilitoka siku ya tarehe 10 na mosi March 2022. Album inafahamika kama First of All kwa maana ya 4. Ni moja kati ya album ambazo zinafanya poa mpaka this time around, na ukitembea kwenye mtandao wa Apple Music album imeweza kushika vizuri na inafanya poa mpaka this time around. Nilijaribu kupita pita na kuangalia the way ambavyo nyimbo zinazidi ku take off, na ukipita kwenye Apple Music utakuta nyimbo namba 1 ni nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo inafahamika kama Melody, amemshikisha mtu mzima Jay Wills. Lakini nyimbo namba 2 ni Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, nyimbo inafahamika kama Mtasubiri. Nyimbo namba 3 katika mtandao wa Apple Music ni Fine ambayo kaimba yeye mwenyewe mtu mzima Diamond. Lakini nyimbo namba 4 ni Fresh ambayo kaimba na Focalist pamoja na Costa Titch. Lakini nyimbo namba 5 ni Loyo ambayo ni ya kwake Diamond Platnumz. Nyimbo namba 6 ni Somebody. Nyimbo namba 7 ni Nawaza. Nyimbo namba 8 ni Sona ambayo imeshikisha mtu mzima Adekunle Gold. Nyimbo namba 9 ni Wanda ambayo kaimba mwenyewe Diamond Platnumz. Nyimbo namba 10 ni Yoka ambayo amemshikisha mtu mzima Mbosso. Nyimbo namba 11 ni Calm Down ya mtu mzima Rema all the way from Nigeria. Nyimbo namba 12 ni Freeze pamoja na Buju, ngoma inafahamika kama Finesse. Nyimbo namba 13 ni Diamond Platnumz na ngoma yake ya Gid. Nyimbo namba 14 ni Marioo na ngoma yake ya Mia More akiwa amemshirikisha Jovial all the way from 254 Kenya. Nyimbo namba 15 ni The Ben akiwa na Diamond Platnumz, King Sose, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac, ngoma inafahamika kama Why. Nyimbo namba 16 ni Jay Melody na ngoma yake inafahamika kama Sugar. Nyimbo namba 17 ni nyimbo inafahamika kama Mona Lisa ya Lojay pamoja na Sarz. Nyimbo namba 18 ni ngoma inafahamika kama Emiliana ya mtu mzima CK, lakini nyimbo namba 19 ni ngoma ya Costa Titch inafahamika kama Big Flex ambayo amemshirikisha mtu mzima Sibudaem pamoja na Alpha Cat. Hizo ndizo ngoma ambazo zinavyozidi kuendelea kufanya katika mtandao wa Apple Music. Unaweza kuona the ambavyo ngoma za Diamond Platnumz kidogo zimeamua ku take over, lakini kikubwa ambacho watu wengi wanaweza kwenda mbali na kuweza kudai ni kwamba Diamond Platnumz this time around huenda ameshindwa kuifanya hii kuita album, akaona kwamba akiita album watu wengi wataweza kuishindanisha na album zilizopita, kwa maana za wasanii wenzake, na wazungumzia Alikiba pamoja na mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdul Kahal all the way from Mtwara, Tanzania. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize mapema leo ameweza kuandika ujumbe ambao ni ujumbe fulani hivi wenye ukakasi ndani yake, na ni ujumbe ambao ameuandika kuelezea kile kitu ambacho kimeweza kuhappen na kusema kwamba yeye hataki kupokea chochote kutoka kwa mtu mzima Bakhresa, lakini kikubwa ambacho anakifanya ni kwa ajili ya kuweza kuwa inspire watu wengine ambao maybe wanatafuta waweze kujifeel more energetic kuendelea katika kutafuta, lakini pia wale wenye kipato wasiwasumbue wenzao waweze kuishi maisha kama Bakhresa, yani wasiishi maisha ya kuweza kujionyesha. Hicho ndio kitu ambacho yeye anasema kwamba alikilenga kuweza kukiportray ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kikubwa pia ambacho nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen kama nilivyokuambia kwamba Diamond Platnumz mapema leo yupo ana release album yake au mini album au extended playlist ambayo inafahamika kama 4 yenye nyimbo 10, anaireleasia kwenye yacht, yani wanakula bata kwenye yacht na baadhi ya watu ambao wamekuwa invited. Kikubwa ambacho nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike page na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari jiunga na familia ya media nayo ma entertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiondoka zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote ambao umekuwa ukiweza kustahili kuupata umekuwa ukiupata kutokea tinga namba moja hapa hapa Elly Media. Gotta no more words, but what I can say, I do say thank you. Msahau kutudropshia maoni yenu kwenye comment section kwamba na sign out. Boom shakalaka.